Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kama kawaida utakuwa nami Salma Othman, tayari hapa mkurugenzi Hassan Ibrahim, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, ameshafika studio, tukiwa na mpiga picha wetu hapa Shah. Mada ni pana na ni nzuri kweli kweli. Mwalimu Hassan, karibu sana.
Naam, asante.
Kumekucha vizuri?
Vizuri sana.
Tusipoteze muda kwa sababu mada leo ni nzito na ni nene kweli kweli.
Ndiyo,
Tuanze na maana na dhana ya kusameheana.
asante sana. Tunaposema kusamehe ni kitendo cha mtu kutoa kinyongo, kuondoa chuki ama kisasi dhidi ya mwenziwe aliyemkwaza. Kwa sababu katika maisha ya kila siku, mke na mume ama watu wengine wowote, bila shaka tunatofautiana katika baadhi ya mambo, na hii inasababishwa aidha kutokana na utofauti wa jinsia au malezi au makuzi, wakati mwingine hata hayo mapenzi.
Ndio.
Unaweza ukatofautiana na mwenzio kwa sababu ya mapenzi tu, kumpenda sana, ukaona mimi naweza hapa mtu akaja kumchukua mke wangu, mume wangu, kwa hiyo ukawa mkali kidogo na mkatofautiana.
Ndio.
Kwa hiyo yote hayo manake yanapotokezea na mtu akiondoa kinyongo, hali ya kuwa wana migogoro au kakwazwa au wakati ana kinyongo akisema basi naachilia mi basi basi, naam, hiyo ndio tunasema kwamba ni kusamehe. Lakini kuna aina mbili kuu za kusamehe. Kuna kusamehe tunasema unilateral forgiveness, ni hali ya mtu kumsamehe mwenziwe binafsi bila kuweko mwenziwe, bila kuweko yule aliyemkwaza. Ah, mke wangu kanikera, lakini shamsamehe, na pengine wala mwenyewe, yes, na pengine mwenyewe wala hajui kama ulichosema umemkwaza.
Na imeisha na kuwa.
Unaweza ukachukua mwanamume gani wewe, mwanamume suruali, mimi nishachoka na wewe, ni maneno makali, lakini mume anatoka anasema ah, basi bwana shamsamehe, na akirudi halikumbushii tena lile.
Ndio.
Lakini kuna aina nyingine tunasema transactional forgiveness. Manake hii unamsamehe mtu hali ya kuwa mnaambizana in turn, uso na macho, umenikera, umefanya hivi, lakini nimekusamehe.
Uso na macho. Ndio.
Na kusamehe sio prosesi ndogo nyepesi nyepesi, katika masuala mazito mazito sana binadamu ni masuala mazima haya ya kusameheana, na kwa sababu kuna baadhi ya makosa tunayofanyiwa yanatutafuna katika maisha yetu yote. Kuna baadhi ya makosa tunayofanyiwa yanatuaibisha na kutuchafua. Kuna baadhi ya makosa tunayofanyiwa yanaweza hata kusababisha matatizo ya kiafya. Yote hayo manake, kwa hiyo swala la kusamehe linakuwa kufusama, linakuwa zito, na ndiyo maana unapotafuta mada za kusameheana katika mitandao, katika vitabu, mara nyingi zinaelezwa na wanadini kuliko hata wanasaikolojia.
Kwa nini?
Yes, kwa sababu ni swala la kiroho. Ndio maana Biblia ukifungua Mathayo 6:14-15 inasema kabisa, unapomsamehe mwenzio, Bwana wa mbinguni na wewe anakusamehe. Usipomsamehe mwenzio, basi Bwana wa mbinguni katu hatokusamehe. Lakini vile vile katika Quran 53 Zumar, Mungu anasema kwamba msikate tamaa na rehema zangu, hakika Mungu anasamehe dhambi zote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim, anasamehe dhambi zote, yeye ni mrehemevu na yeye ndiyo mwenye nguvu. Cha kushangaza sisi wanadamu tunaokwazwa wakati mwingine tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu mara nyingi sana, au sio?
Ndio.
Tunaenda makanisani, tunaenda msikitini, na wakati mwingine tu bure bure tunakaa astaghfirullah, na ikifika Ramadhani sio Uislamu, Allahumma innaka afuwun, Mungu wewe ndio mwenye kusamehe Bwana eh? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni afa, tusamehe. Lakini ukija mwenzio ushamwambia labda aje Jibrili hapa atafufuke mtume sikusamehe, Mungu atakusamehe wapi wewe?
Sawa sawa.
Kwa ndio maana nasema kusamehe ni spiritual issue, ni swala la kiroho zaidi.
Kuna unapokuwa humsamehe mtu, kwani nani anayebakia na donda? Anayesamehe, asiyesamehewa?
Yes. Kuna mazingira failu wa maf'ulun bihi, wote hao mtendaji na mtendaji, lakini anayeumia zaidi asiyesamehe.
Huku na huku.
Kwa nini husamehe? Kwa sababu lile kitu bado kipo kichwani.
Kichwani.
Sasa usiposamehe, athari utazipata za kibiolojia, athari utazipata za kisaikolojia, athari utazipata katika maisha yako ya kila
Basi tuenda kuziangalia mbele huko kwa upana sana. Pia tuko na Jamila hapa. Jamila, vipi? Poa.
Poa tu.
Umeamka vizuri?
Alhamdulillah.
Najua ulienda kidogo kupata chai. Twende kwenye unasema?
Najua mapema nimefika hapa. Nimefika mapema kwa lazima nipashe kidogo.
Asante. Mwalimu Hassan, twende hapa. Kwani mwanamume kwenye nyumba ndio wakati mwingine anajiona mimi ndo dume. Kwani kumsamehe mkewe ni kosa ama mke kumsamehe mumewe
Hapana.
sio kosa?
Kumsamehe katika vitu vingi katika ndoa si udhaifu.
Ama ni udhaifu wakati mwingine?
Katika ndoa kuna vitu vingi vinaongeza mapenzi, lakini kitu kikubwa kinachoongeza mapenzi ni kusameheana, kwa sababu unapomsamehe mumeo au mkeo, mtu atajua huyu kanikinai.
Sawa sawa.
Utapomsamehe mwenzio atajua huyu kaweza kukubali mapungufu yangu na udhaifu wangu, na ndo msingi mkubwa wa ndoa. Usipomsamehe mwenzio, manake utakuwa unarundika. Leo nimwambia vibanio vyangu asiviharibu, kaviharibu bwana huyu, unaviacha. Nimemwambia asinipikie chai hii, nataka chai ya maziwa, kanipikia mkandaa bwana. Unafululiza matukio, na ukitizama utagundua pengine ni matukio ya kawaida tu, wala si.
Unayakusanya.
Kwa hiyo unapovumbika yale ni shida, lakini kumsamehe mwenzio wala si udhaifu, ila unaonyesha wewe ni una huruma, kwa sababu unajua mwenzangu huyu kateleza, ili na mimi kuna siku nikikosea nisamehe. Moja. Pili, kusamehe si tu inaleta huruma, lakini inaleta empathy, hisia za mwenzio ni zako. Katelea yeye, unajua na mimi kuna siku nitaweza kufanya nini, lakini kubwa kuliko lote, kusamehe ni upendo brother.
Teleza.
Kwa ukimsamehe mwenzio, upendo, moyo unasafika na mambo mengine katika familia yanakwenda vizuri zaidi.
Mwalimu Hassan, tubaki hapo hapo, pamoja na kuwa kuomba radhi au kumsamehe mwenzio ni upendo, ni miongoni mwa mambo ambayo ni upendo. Lakini sasa kwani ni mtu huomba radhi na baadaye swala lile lile akalirejea rejea tena?
Yes, hilo ni kosa letu sisi ambao tunaomba radhi. Watu wengi tuna imani kwamba madhali mwenzetu kaomba radhi, basi jambo lile au asikufanyie jambo jingine lolote la kosa. Unaona eh? Siku ile umechelewa kuja, leo bwana wewe nimeona kitu fulani, maanake kana kwamba msamaha wako unafunga usikosewe. Hilo tatizo moja.
Ndio.
Pili, ikiwa kwa mfano kuna tabia labda mumeo anachelewa kuingia kila siku, anaingia saa 5, na unaambia bwana wewe uje saa 3 hapa saa 2 wewe usharudi, basi mke wangu kesho nitarudi. Siku ya pili akirejea, kwa vile umeomba radhi, unaanza kulalamika. Wewe utapata tabu maisha yote, kwa sababu huyu bwana hii tabia hii pengine kaanza toka yuko mdogo, na pengine wazazi wake wameshindwa kumcontrol. We nani uje siku 2 halafu tena utumie nguvu kubwa, na pengine wewe ukimtafuta background yake kabla hajamuoa, saa 5 anampigia simu, kwa wapi baby? Ah, niko maskani kidogo. Hujamcontrol huko, na wazee wake wameshindwa. Kwa lugha nyepesi, unapompenda mwenzio katika ndoa usitumie nguvu kubwa kumbadilisha. Moja. Pili, wakati mwingine mwanamume unapomwambia rudi mapema, sawa nitarudi, na siku nyingine ukamwambia jambo hili, mwisho inakuja ile male superiority. Ah, huyu mwanamke mbona kwamba anachonipangia ndio hicho hicho. Kwa wakati mwingine anafanya ile ku maintain, kulinda ule ujana dume wake, na baadhi ya wanawake wanatumia fursa ile vibaya. Ushafahamu vizuri eh? Mie huyu mkimwambia mie narudi, hamna mjua mimi unasikia. Mie ndo Jamila bwana.
Nimemweka hapa huyu.
Tayari. Kwa hiyo subiri basi, ninampigia simu, bwana we, uje na chipsi na urudi mapema. Sasa mwanamume akilibaini hilo ataonesha ujana dume wa.
Wake.
Kwa hiyo si kila mara yanapotokezea makosa kwamba mwanamume ana lengo la kumuumiza mwanamke. Wakati mwingine anataka ku maintain tu status yake.
Kwani Mwalimu Hassan, si mnaishi kawaida?
Ndio.
Kwani makosa hayo madogo madogo si kibanio umekivunja, kwani lazima wewe kuomba radhi hilo? Si maisha ya kawaida tu hayo.
Sasa inategemea. Kuna baadhi ya watu hasasa, yani sensitive, jambo dogo kwa wao ni kubwa.
Kisa kanua yeye kwamba lazima aombe radhi au?
Iko hiyo. Na wengine ukiomba radhi ili ajisikie lazima uende miguuni, u kneel down.
Lakini ulisema Mwalimu Hassan hapa, haya yapo kila siku, ndo maisha ya binadamu.
Ndio sasa ifike wakati watu wengine wanafanya subconscious bila kujua, na ndio maana serikali wamenituma nifanye kazi hiyo kuelimisha.
Sawa, baadhi ya wanandoa wakati mwingine ni wazito kusamehe ikiwa mke ama mume. Ni sababu hasa kubwa nini? Kwa sababu halijatoka moyoni mwake au anaamua tu leo ni mkomoe huyu?
Moja, hujidanganya, nisipomsamehe Namuumiza huyu, kila akilikumbuka atajua kama kweli kanikera.
Okay.
Simsamehe kwa sababu alilonifanyia kubwa. Mbona alikuwa ana nafasi nzuri ya kutonifanyia ubaya, kanifanyia. Mbona na mimi naishi naye vizuri, kwa nini anifanyie hivi? Mie simsamehe. Simsamehe ili watu wajue kwamba alilonifanyia ni kubwa, ndio maana mie sikumsamehe. Simsamehe kwa sababu napata kumfunga chochote kile atakachonifanyia. We mbona ulifanyia kitu fulani siku ile? It means iwe kama ni sehemu ya yeye kujilinda. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi wasiosamehe wao ndio wenye matatizo. Sio tu kwamba wao ndio wanaumia, lakini wao ndio wana psychological gap, na wao ndio watakuwa wanapata matatizo zaidi, kama tulivyosema awali. Kwa nini wewe usamehewe na watu wengine, wewe usisamehe? Lakini wakati mwingine mtu anakuwa na roho nzito ya kutosamehe kwa sababu moja kubwa kuliko lote, pengine kujua nafasi ya mwenziwe. Huyu mwenzangu mimi hajiwezi, hatoboi huyu, kwa hiyo mimi sisamehe, labda nimuonyeshe yeye ndo mwenye shida.
Kwa mtu asisamehe ndo mwenye shida. Kwa huyu ndo mwenye shida.
Sasa hapa Mwalimu Hassan, hii kuomba inakuwa huyu mwanamme ile kuombaomba radhi anapenda au inakuwa vipi?
Sasa hii itategemea kama atakuwa ana psychological gap, pengo la kisaikolojia, alikotoka huko alinyanyasika, makuzi yake ya tabu, alipata strong abusive, alinyanyaswa.
Mm.
Tafsiri yake kama alivyosema wiki ijayo, anaingia katika ndoa hali ya kuwa ana maumivu ndani ya nafsi yake, alitoka nayo katika makuzi yake, tabu zake.
Mm.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake anapoingia katika ndoa anatarajia mimi naoa, kwa hiyo heshima yangu itarejeshwa hapa. Akikuta mambo tofauti, kwa hiyo mambo akikerwa kidogo, analichukulia kubwa. Kwa hiyo changamoto alizozipata huko nyuma zote zizibwe.
Msingi ni malezi
Kwa hiyo inawezekana malezi mazuri, lakini makuzi tu. Na inawezekana kalelewa na baba na mama. Kuna tofauti, Sheikh Salu, baina ya kulea na kutunza.
na kuhudumia.
Watu sasa hivi tunatunza, hatulei.
Hatulei.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Wewe toka asubuhi upo, mama yuko busy, ushamwachia mkate, ushamlipia skuli, anasoma skuli kubwa, ana kila kitu, lakini muda wa kucheza naye, kumuonya, kumkataza, kujua marafiki zake, shida.
Ndiyo. Mm.
Sasa pengine hayo yana mchango, na ndio maana kuanzia wiki ijayo tunaanza dozi kubwa halijawahi kutokezea katika vipindi vyetu kuhusiana na malezi inshallah.
Mm. Mm. Mambo gani hufanya baada ya kusamehewa mke au mume? Ni mambo gani afanya?
Yeah. Yes.
Mm.
Unaposamehewa na mwenzio, kwanza mshukuru. Asante sana bwana, umenisamehe. Mungu atatusamehe. Unamwombea na dua. Sawa?
Ndiyo.
Lakini na wewe kama kuna kitu alikukwaza kumwambia Mungu, na mimi nimekusamehe yote ulionikera. Lakini msingi mwingine, usirejee. Kama umemkosea mwenzio usirejee.
Yeye binadamu, lakini unaweza ukafanya jengine.
Yes, usirejee. Ukiteleza sasa wewe uliokosewa ujue kama huo ni ubinadamu. Na mtu mpaka anakiri, nimekosea, nisamehe, hili ni kosa. Umenifahamu vizuri?
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sifanyi tena.
Basi kumsamehe.
Akirejea tena, maanake huyu mtu ana changamoto ya kisaikolojia alipata, umvumilie tu.
Ya afya ya akili au?
Yes. Na nikisema afya ya akili maanake ni pengo lile. Kwa sababu afya ya akili ni cover term, eh? Ni ukifikiri sana, afya ya akili. Ukiwa mpole kupindukia, afya ya akili. Ukiwa msemaji kupindukia, afya ya akili. Ukiwa una hofu iliyopindukia, afya ya akili.
Sasa wapi unakaa sawa hapo?
Namna ya kukaa sawa ni tolerance, kuvumilia.
Unaweza kuvumilia sana swala la kusema pia kuwa na afya ya akili tatizo pia.
Yes. Yaani ukisema kupindukia si hali ya kawaida. Kwa sababu kama huna la kusema utasema la watu, utagombana, utatafuta kasoro japo haipo. Sasa shida hiyo, shida hiyo.
Kuna baadhi unawakuta kwamba wanafanya makosa, sawa, na kuwakosea wenzao, wanavumilia, lakini mguse yeye huyo Mwalimu Hassan, nyumba inawaka moto. Sasa unajiuliza, huyu mbona la kwangu mie alilichukulia, yani lake yeye lilichukulia kawaida, lakini mbona lake langu mie limekuwa kubwa hivi?
Simple. Mm.
Huyu tuseme naenda tatizo la afya ya akili,
Yes, changamoto. Na nikisema afya ya akili, bora itabidi neno tuliondoe.
tunamfanya nini?
Mm.
Huko nyumbani wasije wakaona wote, jamani sisi tupeleke mental zote.
Kwa sababu haya tunayozungumza ndio maana nikakwambia yote yapo.
Hakuna. Hii ni makuzi na malezi ya mtu.
Mm.
Kwa mfano, kama mtoto alilelewa kwa yelling, ukali uliopindukia, kosa dogo kahukumiwa, anachapa, pengine mama nisamehe, baba nisamehe, utakoma, nimekwambia makora 20 20. Yani neno msamaha hakulisikia. Lakini na alikuwa kuna watu wana nafasi ya kumlinda, kumtunza, hakutunzika.
Mentality ile anaweza akawa nayo mpaka katika makuzi yake. Kwa ukamgundua kwamba huyu nimfanyie nini? Na hayo yote inaonyesha kwamba malezi uliyoyapata wewe na malezi aliyoyapata yeye ni tofauti. Magumu aliyoyapata yeye na magumu uliyoyapata wewe ni tofauti. Kwa hiyo mtu kama hujui utasema tu, lakini ni kumvumilia na kumnyamazia pale anapo unamjua muda wake, kwa sababu tena inafika wakati wanawake wanajua, wanatujua sana.
Panageuka unakuwa jeuri na kiburi.
Bwana huyu kuna siku akimpamba kichwani au mke huyu akimpamba kichwani, mimi hukaa hutulia tu namsubiri mpaka muda fulani.
Si panageuka Mwalimu Hassan anakuwa jeuri, kiburi, dharau.
Anosema hivyo nani?
Kwa sababu inawezekana unavumilia, lakini huyu mtu yani vyote hivi hasemi kitu.
Ndio sasa mpaka hilo manake huyo ambaye anafanya amjue mwenzio kwamba huyu mwenzangu tumelelewa tofauti, huyu mwenzangu alivumiliwa, huyu mwenzangu, kwa sababu wakati mwingine ni upendo, wakati mwingine upendo, ukimpenda mtu chongo utaona kengeza brother.
Sawa.
Na unapomsoma hivyo atakuelewa.
Kabisa kabisa.
Na
Utakapomsoma hivyo atakuelewa.
lakini yes, hiyo utakapomwelekeza ila kimaumbile, kadiri mtu atakavyovumilia yale mambo yanamchoma, kwa sababu anajipa matumaini, pengine atabadilika, pengine atabadilika.
Mm. Mm.
Sasa ikidumu kwa muda mrefu atashindwa kuvumilia, na kama akigugumia atapata kuathirika yeye moyo, yeye ataathirika pengine maumivu ya kichwa, kwa sababu hiyo ndio asbab ya mtu inayompeleka katika msongo mkubwa wa mawazo.
Baadhi ya wanawake saa nyingine mtu anapoomba radhi na kulia na chozi linamtoka la ukweli hasa.
Ndio, yes.
Ehe.
Yes, kwa sababu wao ni emotional, watu wa hisia sana.
Mm. Ndio.
Maana mtu anaona huyu mume nimemkosea, akiniacha watoto hawa na hivi, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mume afikiria hayo.
Na pengine yes, mume anachofikiria sana si kama hajui mkewe kama kamkwaza au kamuumiza.
Mm. Mm. Mm.
Wanawake wanahisi kwamba huyu mwanamume kwa alivyo inaonekana bado pengine kaja kama kweli hasa mtu yule kanikera mie, angetoka sasa hivi kaukabia vile.
Mm.
Sawa.
Sasa nataka kama umemkera uondoke pale hali ya kuwa tena mnyonge mnyonge eh?
Kawaida. Upokee ule uhali wake ulivyo.
Sasa wafikiri wajue wanawake
Lakini wanaume wanaelewa, wanawake wanaelewa hilo.
ndio tunawaelekeza mzee, mimi nakupenda.
Sawa tu.
Mm.
Kumhagi mtu unaona kwamba bwana usini, maana kama kaubabe mazali shamuacha ingia basi. Na ndio maana kabla hatukuoana tunakuwa tunapendana sana, kwa sababu yale maneno baby, ushakula, ushasifanya, umeona eh?
Mm. Ndio.
Yale tukioana yanakufa. Mwanamke kila baada ya dakika anataka asikie, apate echo ya
Mm.
Lile lile baby.
kupata love assurance. Wakati umwambie nakupenda, usione hivi, mimi niko na wewe, na shida na hivi. Sasa tena akiwa ya uongo ya kweli haya, lakini mwenyewe awe anapata ladha kwamba mimi niko
Chokoleti sijui nani.
Anaridhika.
sehemu special.
Mm.
Kuna watu wanasikitika, mimi mume wangu mwaka hata msikumbuke hata siku moja, aliambia umependeza, aliambia mimi I love you.
Sasa kupendeza kwenyewe unaenda harusini ndio unapendeza, uko ndani upendeze.
Wanasema hivyo, wanasikitika. Sasa tulijibu swali lake la msingi, ni kweli wakati mwingine kama mwanamke alipitia magumu kwa wanaume mbalimbali, manake anaweza asiamini kwamba sasa pia mimi niko mikono salama.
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 Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unatakiwa umtengeneze assurance.
Mm.
Zile changamoto alizopitia uzijue, wewe usizifanye, lakini umfariji kwa maneno, kwa vitendo, ujali hisia zake, umlinde na umpende, atabadilika na iko siku ataropoka tu. Ama mie jamani, kwa nini nimechelewa kuwa na wewe?
Mm.
Nilipata tabu mie, hakadha.
Sawa.
Kuna baadhi ya watu kosa moja tu hudai talaka. Watu hawa wa aina gani?
Sema wanawake Jamila, usiseme watu.
Ah, ah.
Ndio wanaodai talaka ati.
Ndio, lakini sasa sibani, tunazungumzia kijamii, kwa hiyo sijiingizi mie hapa.
Mbona una bana bana? Twende mbali.
Moja, kutojua ndoa ni nini. Kwa sababu katika ndoa kuna misingi mingi, lakini kila kitu tunasema ni uvumilivu.
Ndio.
Sio kosa dogo niache talaka, talaka.
Mm.
Moja. Lakini la pili, mtu ambaye mara kwa mara anadai talaka kishajua nafasi yake kwa yule mwanamume.
Mm.
Na mwanaume wakati mwingine tunatumia neno mie fanya utakavyofanya sikuachi.
Mm.
Ile iwe ndani ya nafsi yako.
Sawa sawa.
Huyu mke atafanya afanye, mimi simwachi. Mwambie sikuachi, ufanye utakavyofanya.
Usiseme.
Wakati mwingine wengine unawapa bichwa, mazali kasema hanachi huyu, hana, hata kama anakutaka. Lakini wengine wanadai talaka kwa kuwa na imani kwamba nikienda kwenye ndoa tapata mambo mazuri mazuri tu.
Tamtamu tu, lakini chungu chungu haijui.
Kwa hiyo alipoingia kule kaona sivyo alivyotegemea.
Naam, wakati mwingine ni pressure za
Kakuta.
Ndio.
familia.
Mm.
Huyo mume wenyewe kumbe wenyewe anafanya kazi, anauza samaki. Mimi sijamjua eti.
Mm.
Utatiwa wazimu we, mwisho unaanza kudai. Kuna mtu mmoja alikuwa na changamoto ya meno yametoka juu, yametoka nje kidogo.
Talaka. Mm.
Alimpenda mtu akaona vizuri tu. Kuna shoga akamwambia, samahani, kwa mfano Bi Jamila, yule mumeo meno yale humuogopi?
Ndio. Mm. Mtihani.
Alivurugika maskini na alidai talaka baadaye, na akaanza, hebu niachie na mijino yako hiyo.
Mtihani.
Kadai talaka maskini, yule mume alikuwa anajitahidi kadri ya uwezo wake kudai talaka kwa sababu ndogo ndogo, akaanza kupata tabu, alienda analia, anamuomba radhi, mume wangu samehe na nini. Alimsamehe, hakumsamehe, utanitafuta kwa muda wako.
Asante. Lakini wakati mwingine wanandoa hawa hawa huishi kwa mapenzi makubwa, wakasameheana kwa makosa ambayo yaliotokezea na wakarejeana, lakini wazazi wao wakati mwingine wanatia kizungumkuti katikati.
Ndio. Chanzo, yes.
Haiwezekani kwa kosa lile, kwa nini ukubali kurudi?
Yes, chanzo cha tatizo lile si wazee, ni wanandoa wenyewe. Hakuna tabia mbaya kwa wanandoa. Kila jambo ukilipata jambo baya, basi mama kachelewa kurudi jana Musa, moja.
Unapeleka nyumbani.
Pili, mama leo kaacha shilingi 3,000 tu, 3,000 hiyo mimi nitapika vipi? Siku nyingine kaja, yani wewe unaripoti kesi tu. Iko siku nyingine Bwana Musa anafanya mambo mazuri mazuri, huyasemi.
Useme. Mm.
Tafsiri yake ni nini? Na ubaya wanandoa, hakuna jambo baya mtoto wa kike kuripoti makasoro ya mara kwa mara kwa mama yake.
Kwa hiyo wasiseme
Si wakosei wanawake, lakini katika suala la case management za kifamilia wanawake wanaharibu mno.
Ndio. Mm.
Sijui maana kuna tatizo, nitazungumza na shangazi, nitazungumza na mama, wachache mno. Mara nyingi unatengeneza mtu ambaye yeye mkeo anamheshimu, hasa baba anayejielewa ama mtu mwingine yote. Kwa hiyo ukiwa mara kwa mara unaripoti tatizo katika familia, na wapo mpaka wanaume, hasa single mother, jambo kidogo, mama hapa ungejua leo Jamila kapika wali mbichi huko, mama Jamila jana kenda harusini, mie kanipigia simu mara moja, ye kila kitu mama mama mama.
Ndio. Mm. Mama.
Ndoa mtakuwa hamkui.
single mother hawa.
Kukua na uzoefu kwenye ndoa. Ukisikia mtu anapata uzoefu, yule mzoefu kwenye uongozi, mzoefu kwenye ndoa, maana yake si kwa elimu yake, kwa ile mikiki na matatizo mbalimbali na kuweza kuyatatua bila nguvu kubwa.
Mm. Anajikabili mwenyewe. Ndio.
Kuna yule Mwalimu Hassan kosa kafanya yeye, kanuna yeye, kakasirika yeye, ndani kachelewa kurudi yeye, hafu aombe radhi yeye.
Ndio. Ndio. Sasa hiyo ni defense mechanism. Kuna njia nyingi za defense mechanism, lakini hiyo ni moja njia ya kujilinda. Mtu ukimuona ana maintain power, analinda nguvu yake, ili wewe usiseme chochote, ili wewe usihukumu popote, ili wewe usitoe hisia zako.
Anajilinda na nini na kafanya makosa?
Huyo hafanyi kwa bahati mbaya, maksudi, ili wewe akunyime uhuru wako, ili wewe uone kwamba kila kati ni guilt, una makosa.
Maksud.
Sasa waume hawa ni wale miongoni mwa yeye mwenyewe anaona anatengeneza, kikuhalisia unabomoa, kwa sababu tukubali tu, tupo katika ndoa sie, au sio?
Hapa unatengeneza, hapa mtu anabomoa aina hii. Na
Na kila mtu anahitaji faraja. Ushukuru huyo mwenziwe awe kaleleka vizuri, maadili, uaminifu, lakini awe na hofu ya Mungu. Lakini tafrani hizo akitokezea mtu ambaye pengine atamshawishi au huko nyuma alikuwa na mahusiano, basi anaweza akafufua mahusiano ya ex wake. Na ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu hizo, kwa sababu mtu haowi kwa sababu kaenda ulezini,
Ndio.
Mm.
anaoa apate amani na faraja. Si kama wazee wake walishindwa kumlisha yule, au yeye ana shida sana kwamba wewe ni good Samaritan.
Ndio.
Ende mfarajiane, mliwazane, mhamasishane, msameheane, na ndivyo maisha yanavyoenda
Asante sana. Kuna uhusiano baina ya malezi ya mke na mume na tabia ya kusameheana?
to the maximum.
How?
Yes, kwa kiasi kikubwa sana Sheikh Saleh, kuna mahusiano.
Vipi?
Jinsi tunavoleana tunatengeneza watoto wenye roho ngumu na mioyo migumu. Watoto hawaoni sasa wazee wao wakiishi kwa upendo na furaha ili wao wajifunze. Wazee kule kwetu tunasema wapo kwenye ngondo tu. Kwa hiyo mtoto hana anachojifunza. Watoto wanalelewa upande mmoja tu, bibi, babu, Mama baba peke yake. Kwa hiyo haoni yale mazingira maisha, au pale wanapokosea, badala ya kuwaita kuelekeza, tunawahukumu kwa adhabu kubwa. Tunasema kwamba nishakuachia, utajijua mwenyewe. Mwana utafikiria utakuwa hivyo tu, ukiwa mlevi, ukiwa nani. Kwa hiyo mtu anajua lo, kumbe maisha ndio yako hivi. Kwa hiyo na yeye atakapopata watoto wake, atakapopata mkewe, swala la kusamehe atalisa, kwa sababu tu yeye hakulindwa, hakuenziwa, na yeye ndio anaona ndio mfumo wa maisha.
Sawa.
Tuje hapa Maalim Hassan, nani anayeumia zaidi kati ya anayesamehe na anayesamehewa?
Yes, kama alivyosema sana, anayeumia.
Mm.
Sasa hapo nitaenda deep.
Mm.
Anayeumia zaidi yule asiyesamehe, kwa sababu kadiri unavyomuona mwenzio, mimi sikumsamehe, alinikera, alinisaliti, Mungu atamuonyesha, simsamehe.
Mhm.
Pengine kaenda kuolewa, kila siku kumuona anatotonaka tu, anakuwa mnene tu, anakuwa mzuri tu, kila utaumia wewe.
Anabadilika. Mm. Mm.
Au wakati mwingine simsamehe mimi, baba yetu alituacha toka tuko wadogo, lakini kila ukimwona mzee umeweka roho ngumu, umeweka pengine akishatubia kwa Mungu, ah, Mungu niliteleza mimi bwana, na wewe ndio ulosema kwamba
Kama mwanamke kaolewa kwengine kanenepa katononoka huko, wewe tena unaumia huko.
sasa wewe umeweka tu roho, umemuona, mwachie, simsamehe yule mtu kaniolea mke wangu yule, wapi?
Ndio hao wanaoganda milangoni na madirishani hao.
Sasa lugha
Mungu si atanilipia wapi?
Mm.
na matatizo mengi yanayojitokeza kwenye ndoa ni watu kutosameheana.
Mm.
Unajua kuna watu inafika mwaka mzima, miezi mitano, miezi mzima kanuna, hata masuala ya kilimo cha ndoa hakifanyiki. Sasa kuna maana gani watu kuwa katika ndoa? Si unatengeneza mazingira ya usaliti bure? Wewe ukisalitiwa utafanya nini wakati tayari yule ile ni haki yake? Na kama kuna tatizo la msingi hilo, umechukua hatua gani kuona namna gani tatizo hili linaepukana? Sasa watu wengi ukisikia migogoro ya mara kwa mara, kuna watu akiingia mkewe tu kanuna, akimwona mumewe tu kanuna, akimwambia tupanga na kupanga na watoto na mke kumbe dawa ilikuwa ndogo tu, wasameheane.
Kisa yule aliyekuwa hasamehe alafu anahama na chumba, vipi huyo?
Sasa huyo ndo huyo njoo mpope haswa.
Ana tatizo la akili au?
Au kule kaskazini sasa huyo mbole kweli huyo. Ni si vizuri kwa sababu
Ikiwa mume au mke anahama.
sasa hiyo dhana ya ndoa ni ipi? Shehe, ukisikia kwenye ndoa kuna faraja na utulivu, si kupikiana na kula hoteli vinauzwa hivyo.
Mhm.
Ni maswala ya mke na mume kupeana mawazo, kufarijiana na kufanya yale ambayo wasingekuwa kwenye ndoa ingekuwa haramu kwao.
Ndio.
Lugha balagha kubwa hii.
Mhm.
Kabisa kabisa.
Yes.
Kuna wanandoa wengine hufanyiwa mambo mazito ama makosa hutokea makubwa sana, na baadaye ipo haja labda ya kusamehe mtu aliyekutenda katika maisha.
Ndiyo.
Mfano, wakati mwingine unamkuta mtu na labda unamfumania ikiwa mke au mume. Hili ni kosa kubwa sana.
Yes, lakini linasameheka isipokuwa kuna procedure maalum uzipitie, kwa sababu kusamehe nako haiji tu thunderstorm in a blue moon au in blue sky, haiji tu, ni process.
Ndio. Sawa sawa.
Jambo la mwanzo ukiri hili jambo linaniuma mimi, mke wangu kuchukuliwa, hili linaniuma mno, mimi kufanyiwa kitu fulani linaniumiza. Lakini vile vile ujitizame moyo wako, kama tukio hili sawa kanifanya, lakini pamoja na haya, mbona nafsi yangu bado ipo kwa huyu mama?
Mhm.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Japo kwa hilo ni jambo gumu, eh?
Sawa sawa.
Lakini wako watu wanavumilia hayo. Achana na hilo au kesi nyingine yoyote. Jambo la pili, baada ya kujua, kwa sababu ukijikaza, mimi wala hanirushi roho, wala haniumizi, anakuja hapa anasemeshi, mimi mazali nakula, ananipa chakula basi, mimi mazali mambo yangu yanaenda basi. Muongo. Lazima utakuwa na maumivu na ukiri kwamba hili linaniumiza mimi. Hatua ya pili, ujue sasa, je, naathirika vipi mie?
Kubwa kama hili
Hii kitendo cha kuingia nyumbani nimenuna, kitendo cha kutokumpa mume wangu haki zake, kitendo naumia vipi? Lakini jambo la tatu, uchukue maamuzi. Swala la kusamehe si la kihisia. Utakapotumia hisia hutamsamehe mtu, ni maamuzi mazito. Bwana we, litakalokuwa na
Kutoka moyoni.
Nali.
liwe, mimi namsamehe. Na mwisho kabisa una release, unaachia tu, shamsamehe, unafungua kurasa mpya. Kiri, na si lazima unamsamehe akwambie mimi nimekusamehe, ina maana yeye hajaniambia asante, nimemsamehe imekuwa basi. Hapana, nafsi yake mwambia mke wangu, mume wangu, nimekusamehe.
Kwa mfano Mke au mume anatumia silaha ya kutofanya hiyo shughuli kwenda kondeni ndo kumkomoa kwake.
Yes. Ndio. Ndio. Kwa taarifa zao wanawake, katika jambo baya, nakwambia katika jambo baya tena ni kheri afanye mwanamume at least, kwa sababu uzalendo wake mdogo atafanya, kuna siku atashindwa.
Na wanaume wakati mwingine.
Lakini akifanya mwanamke, kuna asilimia 99.9 mwanamume huyu kuchipuka, au mwenye hofu ya Mungu ataoa, au huyu ataeka uadui, kila anayemkera huko nje atamuunganisha na wewe, na atakupa maneno mabaya, na atabadilika, atakuwa mwanamume mnyanyasaji wa maneno, mwanamume bubu, na atabadilika, atakuwa mwanamume immaterial husband. Lazima hiyo itakuwa. Yani hili nawasisitiza sana wanawake. Labda kuna maradhi mkapime na hivi una wasiwasi, fine, lakini tu mwenyewe tu bure bure. Wanaume wasifanye hilo, ni kosa kubwa.
Kama
Athari zipi za kisaikolojia anaweza kuzipata mtu aliyesamehe na zipi atapata asiyesamehe?
za kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Mhm.
Unapozungumza saikolojia kuna vitu vitatu vikubwa unavizungumza. Unazungumza hisia, yani emotion, unazungumza behavior kwa maana tabia, unazungumza na cognitive maana yake akili. Kwa hiyo usiposamehe hisia, unakuwa una chuki, una hasira, unakuwa mtu wa kukata tamaa, unakuwa mtu wa lonely, kujitenga tenga tu, hisia zako zinakupa, na inafika kupata mawazo ya kujiua.
Mhm.
Lakini tuje katika upande wa akili, usiposamehe unakuwa kama mtu uliofungwa minyororo isiyoenda mbele.
Mm. Ndiyo.
Wewe unakuwa uko backward, uko nyuma sana. Kila kitu, ye bwana kanitapeli yule, mimi biashara sifanyi tena, simsamehe yule. Au mumeo, mpo kwenye ndoa, wallahi lazim Mungu atanilipia finari jahannam we, lakini upo akulishe, akuvishe, baada ya kumwombea dua Mungu ambadilishe, ndo unazidi kukandamiza, huta move forward, hutaenda mbele. Akili itaathirika na utakuwa una wrong judgment, maamuzi mabaya. Ndo wao kachelewa na ufungia milango, kanikera simpi tena, that is wrong judgment, hukumu mbaya. Lakini vile vile kitabia, mtu asiyesamehe, usiyemsamehe, wakati mwingine unamtengeneza kama ni adui wako. Usiyemsamehe unaweza kumchafua kwa wengine. Yule muoneni vile vile kafanya hichi, unamchafua, heshima yake unaishusha.
Ndio.
Usipomsamehe mtu, manake unaonyesha tabia zako wewe si mtu mwenye huruma. Usiyemsamehe wewe mtu, manake unaonyesha pendo lako kwake limekwisha. Kwa utagundua kwamba kisaikolojia inaathiri. Lakini ukienda katika mambo ya kawaida, kutosamehe inapelekea msongo mkubwa wa mawazo, yani depression. Wakati mwingine ni trauma, kila ukikaa ukikumbuka unatoka machozi juu ya lile jambo ulilofanyiwa, maanake hiyo si hali ya kawaida, wewe umeathirika. Tusamehe kwa ajili ya afya yetu.
Huyo anasema Mwalimu Hassan, sikusamehe na mie usinisamehe, tukae tu tulee watoto.
Huyo ndo mgonjwa huyo.
Sasa na hapo mnaishi
Nyumba hii inakwenda kweli?
Lakini hapo hapo, je, aliyesamehe?
vipi? Mm. Mm.
Aliyesamehe anajivunia kihisia, atakuwa na furaha katika maisha, atatoa kinyongo.
Japo kuwa kanuniwa.
Yes, atatoa kinyongo. Si kasamehe, tunasema yeye ndo alokerwa, anuniwe vipi bana? Kwa hiyo furaha, lakini atajengeka upendo. Lakini kitabia atakuwa madhali kasamehe, atajua huyu mwenzangu siku nitamsamehe, basi na yeye atamsamehe pia. Lakini tukumbuke kusamehe ni swala la kiroho. Ukisamehe wewe na Mungu atakusamehe. Usiposamehe Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Na ndio maana Sheikh Salum, kuna watu mpaka leo akili zao zinaambia mimi nina nuksi, nina mikosi, nimerogwa kwa washirikina au kukaa unyonge unyonge, kwa sababu tu hawakusamehe. Siku wanaoamua kuwasamehe waliowakosea, waone mambo yao yatakavyofunguka katika maisha yao.
Baadhi ya wanandoa huamua kusamehe baada tu ya talaka zote kuisha. Hilo unalionaje?
Kwa sababu ana shida.
Ndio wale tunazungumza. Yes. Wakati mwingine tunaishi na watu wazuri tu, lakini kwa historia zetu na maisha yetu tunaona maadui wabaya. Tukishakufikisha talaka tatu, pale unaanza kuishi maisha ya peke yako, unaona lile pengo la mwenzio, lo, kumbe huyu alikuwa anafanya lo, unaanza mawazo
Mhm.
Arudi tena huyu.
na wakati talaka zinakuwa zime
Kwisha.
Zimeisha.
Hapo ndo unapotafuta kwa shehe kwenda kugeuza mambo.
ili we shekhe, nimeacha tatu, lakini tatu si ndio sawa sawa na moja, tatu tatu tu mzee. Kwa hiyo wapo hao, na ndio maana nawasisitiza sana watu hao.
Mm.
Jamani, tuwe tunatumia hekima sana katika ndoa zetu hizi, na tusilazimishe kubadilishana, tuende taratibu taratibu, tukubaliane madhaifu na tusihukumiane kwa matendo na maneno. Wakati mwingine tutizame nia, kanifungia mlango, nimechelewa. Pengine alikuwa na nia nzuri tu, kwa sababu pengine yes.
Kwamba usirudi, ulale huko huko nje au?
Nia yake nzuri, mume wangu yuko huko nje, siku hizi kuna maradhi, siku hizi kuna wakabaji, mpaka muda huu hajarudi. Lakini wajue wafungaji milango maarufu, ukifunga mlango baadhi ya wanaume wanachekelea.
Unampa fursa.
Halo, huko nimefungiwa mlango, nakuja huko.
Jamii ambayo ilonyooka, jamii ambayo yenye misimamo ya kusameheana ama kwa sababu kusamehe umesema ni mapenzi, mapenzi, upendo kwa mtu.
Ndio.
Mke na mume tunaweza kuwatengeneza vipi hawa wakaishi katika maisha ya ndoa wakiwa na furaha kwa neno msamaha? Ni dogo lakini ni kubwa sana.
Yes, asante sana. Kwanza tukubali, hakuna mtu ambaye hakosei.
Sawa sawa.
No matter unafanya kosa kubwa, kosa dogo, hakuna mtu asiye kosea. Tusameheane na tusameheane, kwa sababu unajua ndoa ni ibada, na katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu anakataa sana, anapinga tena kwa dini zote watu kuachana, kwa sababu kuna fitna kubwa. Sasa ifike wakati tunapokoseana, manake tusameheane, wala tusimshikilie shetani. Lakini tujue hutoa mpaka sababu kwa nini watu wazito kusamehe. Historia zetu tuzitie kwenye kapu, tuwe na maisha mengine ya kusameheana kwa ajili ya kusaidiana, kuleana na kuvumiliana na hatimaye kupata ndoa zilizo nzuri. Wakati mwingine tusiposameheana ndo pale watoto wetu wanapodhalilishwa tunapoachana.
Mnasameheana, mnaishi, wazee wanakususieni, kisa mmerudiana.
Sasa wazee wakati mwingine kama mnakuwa mko imara, bibi bwana imara, automatically na wao wanabadilika. Udhaifu wa ndoa wakati mwingine unasababishwa na wanandoa wenyewe.
Wenyewe.
Kama mnakomaa hasa, basi ndoa ile inakuwa stable, na kwa sababu hata ndoa za mitume zimetikisika.
Sawa sawa.
Sie nani? Eti brother, sie nani? Hata ndoa za wafalme na matajiri wanaachana wakati mwingine, na wakati mwingine wanarejeana, wakati mwingine hawaachani tu, wanasameheana.
Sie vituturi. Sawa sawa.
Bill Gates amepitia magumu na mkewe pamoja na utajiri wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuachana sio solution, lakini hata wanaoachana hakuna haja kununiana tena.
Kamsamehe, kamacha talaka moja, kamsamehe, wamerejeana.
Msame ya
Huyu moja, lakini yule tatu.
ache tena, ndo kisheria, mzigo huo si wake tena.
Shughuli. Asante, asante.
Sasa nataka wale ambao wasiosikiliza, una shoga yako, una rafiki yako, naomba kuanzia wiki ijayo itakuwa tunasema wiki ya malezi. Wiki tunazigawa, kuna wiki ya malezi ambayo ni wiki inayokuja, baadaye inakuja wiki ya maendeleo binafsi, tutazungumzia tabia za kawaida, si ndoa tena, na wiki ya ndoa. Tutazigawa hizi malezi.
Malezi kwenye nini?
Dhana ya malezi, kuna baadhi ya watu wana dhana potofu juu ya malezi.
Kwa sababu ulisema.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.